Tumsikilize referee.
Mtii sheria zangu, tucheze mchezo mzuri, jilinde na mimi nitakulinda.
Mzigo. Tunaenda kuanza round ya kwanza.
Box si kawaida.
Tungoje tuone nini katuandalia.
Haya, na ametoka kwa Kinyogoli. Pazi wa Pazi Dullah Mbabe, yeye huwa hapendi kulaza mambo. Panja nipe nikupe. Dullah anatafuta, Panja anapeleka, anaenda kwenye kona, mambo anayapenda Dullah hayo. Dullah taratibu. Yeye alisema nitampiga piga tu. Panja anatembea
Na Mussa Banja anaonekana kuwa ni mwepesi sana. Ni mwepesi na pia mikono yake iko faster kidogo, kitu ambacho naona kama ataendelea kukimaintain na kukifanya kwa bora, basi kinaweza kikampa shida kiasi.
kuweza kutoka katika ndio,
Dullah ambaye silaha yake kubwa always huwa ni power, nguvu, hasa hasa kwa target ambayo tembei tembei, ukiwa unasimama basi ni rahisi kukukamata kwa power yake.
Black! Black!
na jinsi ambavyo Dullah ameanza, naona kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kubadilika kwa yeye kutrain kwa kocha Kinyogoli.
Yes, jab inatoka.
Jab inatoka.
Moja kati ya mambo ambayo mzee Kinyogoli amekuwa bora kwenye kuyafundisha ni kufundisha matumizi ya jab, na so far unaona jab ya Dullah iko mbele muda wote,
Stop! Stop! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Come on. Back. Box.
Haya, upande wa kulia wa Dullah umekuwa uko wazi.
Left, left.
na always imekuwa hivyo, ni moja kati ya weakness. Na ukiangalia anatumia guard ya mkono wa chini, low hand guard, akiwa hiyo mkono wake wa jab inatokea kutokea chini, kwa hiyo juu amejiexpose.
Na kama kuna body punch, punch akala. Stop. Oh! Dullah Mbabe, Pazi wa Pazi, mfalme wa Wazalamu anamaliza. Huyo ni Dullah Mbabe. Haya, shughuli imekwisha. Pazi wa Pazi katika ukimya aliyokuwa nao alikuwa na neno hili. Aidan,
Body punch ndiyo ambayo imemaliza pambano hili raundi ya kwanza. Dullah Mbabe moja kati ya knockout artist ambao wana KO ratio kubwa kwenye ngumi zetu, ameianza kwenye mwili na ilikuwa ni uppercut, ilikuwa ni left uppercut ambayo ilitua kwenye mbavu za Mussa Banja na kumpeleka chini. Ilikuwa ni left uppercut, uppercut ya mkono wa kushoto au mkono wa mbele wa Dullah Mbabe.
Na ukirudi nyuma ilianza hapa, ilianzia hapa. Kabla ya hii kuna moja ilianza nyuma ikamshtua, ndio akakimbilia kuja kupiga.
Yes, hii ndio ya mwanzo, ilikuwa right uppercut ya mwanzo ilimpeleka chini.
Kulikuwa kuna moja. Kabla ya hii kuna right uppercut ilipigwa hapo hapo kwenye bodi.
Yes, yes.
Hii ilikuwa ni ya pili.
Ya pili ambayo imeweza fight ni left uppercut au left hand uppercut ambayo ime target eneo la mbavu la Mussa Banja na kumpeleka Mussa Banja chini na kupelekea mwamuzi kumaliza pambano na hivyo kumfanya Dullah Mbabe kushinda kwa technical knockout.
Tumsikize Wasiwasi Mwabulambo.
Mtu kapigwa na kitu kizito, utadhani kuna wimbi lilimpiga katika bandari ya Hindi au mchanga wa pwani, gunia zima tumboni. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, zikiwa zimetumika dakika 2 sekunde 15, mpinzani akakaa. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu sio mwingine ni kutokea kona nyekundu, Abdalla. Mshindi ni Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe, Dullah Mbabe nani? Hey, champion boy.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.